Watano hao katika kituo cha polisi ya Athi-River, Pauline Muthoni, David Macharia, Peter Njenga, Genoi Hilaru, Samuel Mwangi wanasemekana kushiriki katika msururu wa wizi wa mifugo kupitia makundi ya makiritimba yanayolenga kuhangaisha wenyeji wa kaunti ya Machakos, Nairobi, Kiambu na Kajiado.
In the past 1.5 years, we have had a series of stock theft within Machakos County and the environment, that is the areas of Kajiado and neighboring Kiambu County. From the onset, we were convinced that this was an organized crime that was being carried out by a cartel. And this cartel, we had put them on radar. And this culminated onto the night of between 16th and 17th of December 2021, when we lost or 15 hands of cattle were stolen from Portland Village within Athi-River.
Kulingana na kamanda wa polisi eneo la Athi-River, Anderson Njagi, makundi hayo yanachunguzwa kwa makini baada ya kuwakamata wahusika kufuatia uchunguzi wa kina ulioshirikisha askari kanzu na wale wa kitengo cha jinai.
After these incidents, we embarked on intensive investigation, which involved both physical and forensic analysis. And through that, we were able to place the five culprits we are going to parade before you. We are parading before you on the scene of the incident on that fateful day.
Macharia pamoja na Hilaru ndio wanatajwa kama wahusika wakuu kutokana na ushirikiano wao katika kusafirisha mifugo wao baada ya kupokea ujumbe wa ufifi, huku Njenga akitajwa kama anayefadhili makundi haramu ya makiritimba.
The transporter, the owner of the vehicle, which we have detained it. That is a Mitsubishi lorry, KBG, registration KBG 876K. And we also have the financier, one Peter Macharia Njenga, who happens to be the financier of all this business, illegal business. And we have also established that he owns a series of meat outlets along Eastern Bypass and within Ruiru town. We have also realized or established that these people, quite a number of them, have pending cases before court, that is within Kajiado, Matunguru, here in Athi-River, and we are going to consolidate all those cases into one.
Maafisa wa DCI katika eneo la Athi-River, hata hivyo, Jumanne walipokea agizo la kuwatia baroni hao kwa siku 14, huku Njagi akiwaomba wananchi kusaidia katika kuleta taarifa za kukabili wahalifu.
We want to appeal to members of public that they help us with information so that we can be able to eliminate this crime once and for all. Because if we encourage this type of crime, we are going to make our local people destitute, because their cattle and their goats will be vanishing one by one, and they will not have any sustainable, something to sustain their lives. Thank you.